Ndugu mpenzi msikilizaji, nikukaribishe katika wasaa mwingine kusikiliza simulizi ya Usaliti, ikiwa ni simulizi ya 15. Kusiuongozane na mimi ili uweze kufahamu yapi ambayo yamejiri katika simulizi ya mwisho ambayo ni Usaliti sehemu ya 15. Lakini pia usikose, baada ya kigongo hichi tunaunganisha na simulizi ya Umenipofusha Ingali Naona. Nikukaribishe katika wasaa mwingine kusikiliza sehemu ya 15. Siku hiyo ilikuwa mbaya kwa Mama Dativa, alionekana kukata tamaa kabisa. Alijikokota mithili ya kobe mzee anayejikokota kwenye matope kuelekea nyumbani kwake. Akiwa ameketi sebleni, Mama Dativa anaonekana kuwa katika dimbwi la mawazo. Machozi yanatoka, anayafuta, yanatoka, anayafuta tena. Kwikwi nayo inapamba, hakika anatia huruma. Kauli zile alizoambiwa na kina mama zinaonekana kumsumbua sana. Lakini pia tukio lile ambalo alitoka kulishuhudia muda ule lilionekana kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya muda, David alifika nyumbani pale, alimsalimia Mama Dativa lakini hakujibiwa. Alimuuliza nini shida ambayo inapelekea awe katika hali ile, lakini Mama Dativa hakumjibu chochote. David alielekea chumbani baada ya kuona Mama Dativa amjibu chochote. Siku hiyo ilikuwa tofauti sana nyumbani pale. Usiku ulipofika, hakuna mtu aliyezungumza na mwenzake kabisa. Usiku ule David alimwongelesha tena Mama Dativa, lakini hakuweza kujibiwa chochote, na Mama Dativa alizidisha kuonesha hali ya kuwa na hasira sana. Unaambiwa usiku ule David hakupewa huduma ya unyumba. Mama Dativa usiku ule alivaa nguo zaidi ya 20, lengo asisumbuliwe na David. David alipata tabu sana, hakuwa na namna zaidi ya kulala mzungu wa nne. Asubuhi ilipofika, Mama Dativa aliamka na hali nyingine. David: "Naam Mama Dativa, unaweza kuniambia siku ya jana ulishinda wapi?" Swali lile lilimfanya David akae kimya, alikohoa kidogo kisha akasema, "Kama kawaida yangu nilishinda kwenye kijiwe changu kule mabandani. Kwani vipi mpenzi wangu, kuna shida? Una uhakika unachonieleza David?" David anaonekana kuwa na wasiwasi, kwani Mama Dativa alionekana kutia mkazo maswali yale. Mama Dativa: "Kwani una wasiwasi wowote juu yangu? Ukweli ndio huo, mimi jana nilishinda kazini." Aha. Kwa hiyo unamaanisha kwamba siku ya jana haukwenda popote David? Eh, sikwenda kokote. David, unanipenda kweli? Kwa nini unakuwa shetani kiasi hicho? Kwa hiyo umeamua kunifanyia unyama au ndio ilikuwa tabia yako toka mwanzo? Naongea na wewe, mbona unanitazama kama video na haunijibu? Mama Dativa: "Kwani kuna shida gani na ni unyama gani huo nimekufanyia mpenzi? Kule chini kwa Mkombozi ulifuata nini David?" Swali hilo lilipelekea David kuwa na kigugumizi huku akiwa ajui nini cha kujibu. Naongea na wewe, tafadhali nipatie majibu David. Mama Dativa: "Kwani nimefanya kibaya kule? Mimi nilishuka kule kuongea na wateja wangu." Oh, ulishuka kuongea na wateja sio? Ndiyo Mama Dativa. Kwa hiyo sehemu mliokuwa mkizungumzia ndio iwe pale? David alijikuta kipepesa macho mithili ya degedege aliyenaswa kwenye mtego. David, hivi unakumbuka maneno yako ya mwanzo? Kwa hiyo huu ndio upendo ambao uliniahidi kunipatia? Nimemsaliti Lanjiti, yote ni ushawishi wako tu. David, nimekuona kwa macho yangu mawili ukitoka ndani ya gesti ukiwa na mwanamke. Halafu hapa unasema ulikuwa kazini. Kweli kabisa, haya unaonifanyia ni sahihi? Kwa hiyo unataka kusema kwamba binti yule ni mmoja kati ya wateja wako? Mama Dativa, yule sijafanya naye chochote kile, ni usiniambie chochote kwamba mle gesti mlikuwa mkitazamana tu mpaka useme hamkufanya chochote. Tena nyamaza kabisa, umenifanya mjinga. Wewe ndiyo sababu ya kunifanya niharibu urafiki wangu na Mama Joan. Haitoshi, nimemsaliti hadi mme wangu. Mama Joan alinishauri sana kuhusu wewe, lakini niliona kama ananizibia riziki, hivyo sikutaka kumsikiliza. Nilijitoa kwako nikakuamini kama mwanaume mwenye ufutio wa kufuta majeraha yangu, lakini umekuwa mwiba, umenijeruhi kila mahali. Hakika David alikamatika wakati ule na hakuwa na kauli ya kuzungumza mbele ya Mama Dativa. Wakati ule Mama Dativa alilia sana na kujutia kwa nini alichukua maamuzi yale na kwa nini alishindwa kumsikiliza Mama Joan wakati alipomwambia kuwa David sio. Na mbaya zaidi, kiburi chake kilipelekea avunje urafiki wake na Mama Joan, ambaye Mama Joan alikuwa ni mtu pekee aliyejitoa katika maisha yake kumsaidia kwa kila jambo Mama Dativa pale anapokuwa na tatizo.
Kipindi chote ambacho Baba Dativa hakuwa pale. Mbaya zaidi, hata urafiki aliuvunja kwa kuhisi Mama Joan anamshauri vibaya. Hakika maamuzi ya hasira siku zote huleta hasara tu. Wakati Mama Dativa anaendelea kumgombeza David, hali yake ilibadilika muda ule. Kichefuchefu kilipanda ambacho kiliambatana na kizunguzungu. Hali ile ilipelekea kutapika sana. Mwisho Mama Dativa alipoteza fahamu. David aliingia na hofu kubwa huku akijiuliza ni nini shida ambayo imempata Mama Dativa. Wakati David akihangaika na kufikiri nini cha kufanya, Dativa aliwasili kutokea shuleni. Alipoingia ndani, alishituka kumuona mama yake akiwa chini. Muda ule alijua mama yake kafariki. Hivyo alianza kumwakia David kuwa kamuua mama yake. David alipoona Dativa anawaka vile tena kwa sauti, aliamua kukimbia nje ili kuepuka balaa lile. Dativa aliamua kukimbia hadi nyumbani kwa Mama Joan ili amwelezee hali ambayo imemkuta mama yake. Mama Joan aliongozana na Dativa hadi nyumbani kwao. Mama Joan hakuwa na namna nyingine zaidi ya kumsaidia tu, pamoja na kwamba alimfukuzia mbali na kuvunja urafiki naye. Lakini rafiki ni rafiki tu, hata kutende vipi, kama una moyo wa huruma lazima umurudi tu pale anapopatwa na matatizo. Mama Dativa alipopata fahamu alishangaa sana kuona yupo wodini na mtu aliyekuwa pembeni yake alikuwa ni Mama Joan. Mama Dativa alitokwa na machozi kwani alijiona mkosefu mbele ya Mama Joan. Hakika alilia sana tena kwa machungu. Mama Joan, naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yalitokea. Nilikuwa katika giza nene nisione pa kwenda. Giza lilinidanganya kiasi kwamba yale yote niliyokuwa nikishauriwa niliyaona hayana maana na kubaki katika msimamo wangu. Kumbe nisijue nilikuwa nikijidanganya. Mama Joan, najua nimekukosea tena sana, hata sistahili kusamehewa. Umenishauri sana juu ya maamuzi yangu, lakini kwa wakati ule nilikuona kama adui, mtu usiyekuwa na maana yoyote. Nimeamini ule msemo usemao asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hakika najuta sana kwa nini sikutaka kusikiliza ushauri wako na kwa nini nilichukua maamuzi haya. Najuta sana kuchukua maamuzi yale. David kumbe ni shetani. Najuta sana kumwamini. Pia najilaumu kwa nini nimemsaliti mme wangu Lanjiti. Nilikuwa mwepesi sana kuyasikiliza maneno ya watu, sasa yamenikuta. Ikiwa Lanjiti alizingishiwa, mimi nitaweka wapi sura? Mama Dativa, usiseme yote hayo. Najua ulitumia hasira kufanya maamuzi yale. David nilimjua toka zamani sana. Tabia zake sio, ndiyo maana nikawa najitahidi sana kukwambia achana naye, lakini hukuwa mwelewa kabisa. Ila kwa sasa namshukuru Mungu kwa kuwa umenielewa. Tutazungumza nyumbani, wacha tusubirie majibu kutoka kwa daktari. Maake wamekuchukua vipimo. Lakini Mama Joan, shida itakuwa ni nini? Usiwe na hofu Mama Dativa. Nahisi umeshituka tu, kwani hukumbuki hata mwanzo ilikuwa hivi hivi? Tusubirie majibu kutoka kwa daktari. Samahani, ndugu wa mgonjwa aitwaye Angel, tunakuomba ofisini. Samahani mama, una ukaribu gani na mgonjwa? Yaani namaanisha mgonjwa ni ndugu yako au imekaaje hiyo? Huyu ni rafiki yangu, ila kwa sasa naweza kusema mimi ndiye ndugu yake kwa sababu hana wazazi wala ndugu yoyote zaidi ya mimi rafiki yake. Sawa sawa, sasa mgonjwa wako tumempima, anaonekana kuwa na presha na ipo juu sana kiasi kwamba ni hatari kwake. Anahitaji uangalizi wa hali ya juu sana, kwani anapopata taarifa za kushtukiza huweza kusababisha kifo kwake. Pamoja na hayo kuna kingine ambacho kina... Kwanza kabla ya yote nikupatie hongera, lakini pia nimpe hongera mgonjwa wako kwa kuwa ni mjamzito. Mama Joan anaonekana kushtuka na taarifa zile kuwa Mama Dativa ni mjamzito. Mungu wangu, nini hiki Mama Dativa? Vipi, mbona unashtuka? Kwani ni ajabu? Daktari alimuuliza Mama Joan baada ya kuonesha hali ya kushtuka. Hapana daktari, sio ajabu, alijibu huku akionesha tabasamu. Sawa, lakini mgonjwa wako anaonekana kuwa na tatizo lingine ambalo ni hatari sana kwake na mtoto aliyoko tumboni ikiwa uangalizi hautochukuliwa. Mgonjwa wako ameathirika na virusi vya ukimwi. Tumeona tukwambie wewe, kulingana na hali yake kwa sasa yeye ni ngumu sana kupokea taarifa hizi. Ni hatari sana, hasa presha yake inaweza kumwondoa. Hivyo utatakiwa kutunza siri hii hadi baada ya wiki moja ambapo presha yake itakuwa imerudi katika hali ya kawaida. Hapo ndipo utakapoamua kumweka wazi swala hili.
Hakika taarifa zile zilikuwa zikiumiza sana upande wa Mama Joan. Muda ule anapewa taarifa zile, mawazo yake hayakuwa pale, mawazo yake yalikuwa mbali. Alikumbuka maisha yake ya nyuma, yeye na Angel waliishi vizuri, walikuwa wakishauriana na kusikilizana. Mama Joan alijiona mwenye makosa, kwani alijilaumu kwa nini alikata tamaa mapema ya kumshauri Mama Dativa kuhusu kuachana na David. Laiti kama angepambana kwa hali na mali kumkatalia Mama Dativa kuhusu kutoka na David, hakika yote haya huenda asingemkuta. Wakati ule daktari alimwonea huruma sana Mama Joan, kwani alikuwa akilia sana kama mtoto, utafikiri yeye ndiye kaambiwa ameathirika. Baada ya muda waliruhusiwa kwenda nyumbani kwao. Mama Joan, vipi haujanipatia mrejesho? Nini uliambiwa na daktari ofisini kwake? Na mbona sijaambiwa nini hasa kimepelekea mimi kuwa katika hali ile? Au daktari amekwambia? Mama Joan alikosa cha kusema baada ya kuulizwa. Alijitahidi sana kuzuia machozi yake, kwani alimwonea huruma sana Angel kuwa yeye ni wa kuteketea tu muda wowote, kwani mwathirika anahitaji matunzo na asipoyapata hupelekea kupoteza kinga haraka na kuaga dunia. Kwa maisha gani Mama Dativa alionayo ya kumwezesha kupata mlo kamili na kuongeza kinga mwilini? Hakika inasikitisha sana. Mama Dativa, kuwa na amani tu. Majibu ya daktari yanaonyesha kuwa wewe ni mjamzito kwa sasa. Mjamzito? Mimi ni mjamzito? Mama Dativa, ni kipi cha ajabu? Kubeba mimba au? Mbona unalalamika kushangaa utafikiri ni mwanaume kaambiwa na mimba? Unaona maajabu kupata mimba? Hapana Mama Joan, sio hivyo. Ila ni vipi kama sio hivyo? Najiuliza imekuwaje mpaka nikabeba ujauzito na David? He. Unajiuliza imekuwaje? Imekuwa vile ambavyo ulivua nguo na mkalala na David. Ulitegemea nini? Unenepe mashavu badala ya kunenepa tumbo? Mama Dativa, kumbuka yote ambayo niliyokueleza hapo mwanzo. Laiti kama ungenisikiliza, haya yote yasingekukuta. Ila ubishi wako umekuteketeza. Embu jiulize, leo hii Lanjiti ikitokea amekuja, utamweleza nini na wakati upo katika hali hiyo? Na vipi siku ukigundua kuwa Lanjiti alisingiziwa maneno yale na wala hakukusaliti, utamweleza nini? Na sura yako utaiweka wapi? Unajua ule msemo, fikiri kabla ya kutenda, ni msemo wa kawaida sana, hasa kwa watu ambao hawatumii akili kuamua jambo. Mama Dativa, umekuwa ni mmoja kati ya watu hao na kuonea huruma sana kwa kuwa ulishindwa kutumia maarifa yako kufanya maamuzi. Uliweka hisia za mapenzi mbele zaidi ya akili yako. Mama Joan, naomba unisaidie. Tunafanya nini? Unajua bado nampenda sana Lanjiti. Mama Dativa, umeshachelewa kulifahamu hilo. Wacha niende nyumbani, tutazungumza siku nyingine. Si unajua watoto niliwaacha wenyewe? Alafu muda huu Baba Joan anarejea kutoka kazini, wacha nikampikie. Rafiki yangu, leo unaambiwa nimefanya kufuru aisee. Ah, wapi, wala hunizidi mimi. Hivi unafikiri umefanya kufuru zaidi yangu? Ona hizi zote hapa. Zikipungua labda ni milioni 1. Angalia na simu hii. Hivi unajua iPhone wewe? Zaisha, umewezaje kupata pesa hiyo yote? Pamoja na simu? Kweli wewe ni kiboko. Kazi yenyewe ya kujiuza umeanza juzi, ndio umefikia brandi hiyo? Yaani pamoja na ujuzi wangu wa kudanga nilionao, sijawahi kupata pesa hiyo yote kwa usiku mmoja. Shilingi milioni 1, yaani tukiweka na simu hiyo, hapo inasoma kama milioni 5. Kwa sababu bei ya simu yenyewe ikiwa chini sana, labda milioni 4. Hongera sana, ila umezipataje pataje pesa zote hizo? Naweza nikasema ni kama zali tu, kwa sababu huyo mwanaume hata hajanifanya chochote. We unasemaje? Sasa kama hajakufanya chochote, hizo pesa umezipatia wapi? Nilizichukua muda ambao alielekea kuoga bafuni, na usiku ule ule nilikimbia kutoka loji hadi nyumbani kwa Rashidi. Zaisha, umefanya kosa kubwa. Hivi unajua yule baba ananifahamu hadi sehemu napokaa? Unataka kuniletea matatizo. Lazima atakutafuta baba yule. Mtaa mzima anafahamika kwa madanga wote, pesa yake haijawahi kwenda bure. Fanya urudishe pesa na simu hiyo. Hapana, siwezi kurudisha, bora nirudi kijijini. Zaisha alikataa kata kata alipoambiwa kuhusu kurudisha pesa zile. Sawa, kataa, lakini chochote kitakachokukuta mimi simo. Unaenda wapi sasa? Zaisha alimuuliza Suzana. Naelekea mtaa wa pili kumtafuta Lanjiti.
Haukomi tu kusumbuana na huyo Lanjiti? Kwanza twende wote na mimi nikapafahamu sehemu ambapo anakaa Lanjiti. Lanjiti akiwa kazini kwake, SMS iliingia kwenye simu yake. Naomba uje hapa nyuma, mimi ni Suzana na shida na wewe. Lanjiti aliwaza kidogo, kisha akaangalia huku na huku. Alipoona watu wote wapo bize, alichomoka kuelekea kule aliko Suzana. Ehe, una lipi la kusema? Huyu si ndo Zaisha siku ile uliwasiliana naye kwamba yupo kijijini? Imekuwaje upo naye hapa? Kijijini katoka jana. Zaisha, ni kweli anachokisema Suzana? Ndiyo, Zaisha aliitikia. Hivi ni kweli mke wangu sasa hivi anaishi na mwanaume mwingine? Swali lile lilimfanya Zaisha akae kimya. Suzana alimkonyeza Zaisha ili akubali, maana aliona kama anaenda kuharibu mchezo. Ndiyo, ni kweli, mke wako anaishi na mwanaume mwingine, tena rafiki yako David, na wanaishi nyumbani kwako. Kwa nini lakini Angel amechukua maamuzi hayo kwamba alishindwa kunivumilia mpaka nirudi? Na kwa nini anisaliti kupitia rafiki yangu? Da, inauma sana. Angel ni mwanamke ambaye nilimpenda na kumheshimu sana. Ndiyo maana sikuwahi kumsaliti hata chembe. Kwa nini anakosa roho ya huruma tena ndani kwangu? Huu ni unyama. Lakini ngoja, sio muda tu, naelekea kijijini wiki ijayo tu. Lanjiti, Mama Dativa asikuumize kichwa. Mwanamke mwenye ujasiri wa kuingiza mwanaume ndani, tena kwenye kitanda cha mme wake, huyo mwanamke sio na ni hatari sana, anaweza kayaondoa maisha yako muda wowote. Naomba ufikirie upande wangu, na kupenda kweli tena sana. Suzana, we ni binti mdogo sana, unapaswa ufikirie maisha yako ya mbele. Tafuta mwanaume mwingine uanze naye maisha na sio mme wa mtu. Huo ni upumbavu unaofikiria kunitaka mimi. Yaani ni sawa na kumchekesha mfiwa akiwa kwenye wakati mgumu. Sahau kuhusu kunipata mimi. Siwezi kuisaliti ndoa yangu na kumsaliti mwanangu Dativa. Hata kama mke wangu kanisaliti. Tumeambiwa si vyema kulipa ubaya kwa ubaya. Lanjiti alitoweka sehemu ile na kuwaacha Suzana na Zaisha pale. Nilikwambia achana na habari za Lanjiti, haukutaka kuelewa. Sasa ona kilichokukuta. Lanjiti ni mwanaume kweli na ana msimamo. Kwa hiyo unanicheka si ndio? Hapana, ila nakwambia ukweli tu. Kweli Mama Dativa alikuwa na mume bora, ila Mama Dativa hana msimamo hata kidogo. Muda ule waliamua kurudi tu. Wakiwa njiani lilikuja gari jeusi na walishuka wanaume wawili na kuwakamata Zaisha na Suzana. Wakati wanawaingiza kwenye gari lile, Zaisha alimng'ata meno kaka mmoja na kukimbia zake. Muda ule walibaki na Suzana tu, waliwasha gari na kuishia zao. Zaisha alikimbia sana, hali ambayo ilipelekea akose nguvu. Muda ule akiwa njiani aliwaza sana wale ni kina nani na kwa nini wameamua kuwateka. Muda ule aliwaza huenda Suzana anaenda kufanyiwa kibaya. Kumbe watu wale walitumwa na baba yule ambaye Zaisha alichukua pesa zake siku ile gesti. Suzana alipelekwa hadi sehemu ya maficho huku akiwa amefunikwa kitambaa usoni na akiwa amefungwa kamba miguuni. Bosi, tumefanikiwa kumnasa mmoja. Kwa bahati mbaya mwingine ametukimbia. Sawa, embu mfungueni hicho kitambaa ili tuone kama ndiyo yeye. Walipomfungua kitambaa kile, yule bosi alinyanyuka na kupiga kiti kwa hasira. Hapana, huyu siye. Huyu aliyekimbia ndiyo mshenzi aliyeiba pesa zangu na simu. Ila sio mbaya, huyu itabidi alipe kwa niaba ya rafiki yake. Halafu huyo mshenzi tutamtafuta kwa muda mwingine. Yule bosi aliwaamuru wakaka wale waweze kumbaka Suzana. Mwisho alimuingizia chupa mbili katika sehemu zake za siri. Chupa zile zilipelekea kifo kwa Suzana pale pale. Hakika auaye kwa upanga basi hufa kwa upanga. Ndugu zangu, tuweni makini na yale ya dunia, tutende mazuri yampendezayo Mungu. Uovu wa Suzana umepelekea kifo kibaya. Zaisha hakutaka kubakia mjini, kesho yake alikimbilia kijijini. Zaisha alijiona mkosefu mbele za Mungu. Hivyo alipofika kijijini aliamua kwenda moja kwa moja hadi kwa Mama Dativa ili akakiri uongo ambao alimwongopea kuwa Lanjiti kamsaliti. Nyumbani pale alimkuta Mama Dativa na Mama Joan wakiwa wameketi. Huyo binti kafuata nini hapa? Si ndo rafiki yake na yule Suzana mshenzi? Mama Dativa alisema huku akimnyoshia kidole Zaisha. Za saizi jamani. Zaisha alisalimia. Salama, leo umeleta habari gani? Kwanza yule mshenzi mwenzako yuko wapi? Mama Dativa, punguza hasira, msikilize kwanza.
Mama Dativa, naomba unisamehe. Siku ile nilipokuletea taarifa zile zilipelekea wewe kuzilai. Najua nilikuumiza sana, najuta sana. Halafu taarifa zile hazikuwa za kweli. Unasemaje hazikuwa za kweli? Una maana gani kusema hivyo? Ranjiti hana mwanamke yoyote. Taarifa zile zilitungwa na Suzana, na hata ile barua aliiandika yeye, yote ili akuchonganishe na Ranjiti, baadaye uje umsaliti ili yeye aweze kuanzisha mahusiano na Ranjiti. Na tulipoenda mjini alijaribu sana kumshawishi Ranjiti, lakini Ranjiti alionekana kuwa na msimamo kwamba hawezi kusaliti ndoa yake. Naomba unisamehe sana, Ranjiti sio msaliti kwako. Mama Dativa, nadhani umemsikiliza binti huyu kwa umakini. Kumbuka nyuma nilisema hii dunia ina watu wengi wasiopenda maendeleo, hivyo epukana sana na maneno ya watu. Sasa ona, kumbe yote yalikuwa ni uongo. Haya, utamwambia nini Ranjiti siku akija? Mama Joan, naomba tutoe hii mimba na mnitunzie siri hii wewe na Zaisha. Bado nampenda sana Ranjiti, hivyo siwezi kumpoteza. Naomba msaada wako, nitaweka wapi sura yangu jamani? Mama Dativa, ushachelewa sana, sio mimba tu, hata mwili wote ushauteketeza, haufai tena. Ingekuwa ni mimba tu, ingewezekana tukakusaidia, japokuwa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Mama Joan, unamaanisha mimi nimeathirika na ukimwi? Ndiyo maana yake rafiki yangu. Daktari alisema nikufiche hadi baada ya wiki moja kulingana na presha yako kupanda. Kwa hiyo nashindwa hata nikusaidie vipi. Usilie Mama Dativa, hata mimi inaniuma kwa haya yaliyokukuta. Mama Dativa na Mama Joan walijikuta wakiangua kilio kwa pamoja. Nyumbani pale paligeuka kuwa msiba. Wakati wanaendelea kulia, Zaisha alisema, Mama Joan, simu yako inaita. Mama Joan aliichukua na ilikuwa ni namba ngeni. Aliipokea, sauti ya Ranjiti ilisikika. Shemeji, habari za siku nyingi? Nimetafuta sana namba hii lakini nimeweza kuipata kwa ugumu sana. Vipi, hamjambo huko nyumbani? Hatujambo shemu, Mama Joan aliitikia kwa unyonge. Vizuri, sasa naomba ukamwambie mke wangu kuwa kesho nakuja nyumbani, maana sina namba zake kabisa. Najua alichukia kwa vile nilikaa mjini siku nyingi sana pasipo kumtafuta, lakini nakumbuka niliwahi kumtuma binti mmoja aweze kumletea vitu kama zawadi pamoja na pesa kwa ajili ya Dativa kwenda shule, na nakumbuka pia nilimwandikia barua, lakini nahisi huenda aliipata, ila alikaa makusudi tu kutokunitafuta. Kwa hiyo nakuomba uweze kumpatia taarifa kuwa kesho nitafika hapo nyumbani. Sawa shemeji yangu, nitampatia leo leo, wala usijali. Nashukuru sana, pia nimewamisi sana. Usijali shemeji, sisi tupo. Sawa. Nani huyo? Mama Dativa aliuliza huku akijifuta machozi. Ni Ranjiti. Nani? Ranjiti kasema kesho anakuja, hivyo kadai nikupatie taarifa. Mama Dativa alizidi kuchanganyikiwa muda ule. Mama Joan, sasa inakuwaje? Yaani hata mimi sijui cha kufanya, ila tusubirie tu kwa sababu hatuwezi kubadili matokeo. Kesho yake Ranjiti alifika kijijini kama alivyodai. Alifungasha zawadi nyingi za mtoto na mke wake bila kujali kuwa mke wake ni msaliti. Unaambiwa kijiji kizima kilizizima, watu wote walisimama, lengo washuhudie nini kitatokea baada ya Ranjiti kurejea kijijini. Siku hiyo ilikuwa chungu sana kwa Mama Dativa. Ranjiti alifika nyumbani kwake, aliita, hakuna yeyote aliyeitika. Alipojaribu kufungua mlango, alikuta umefungiwa kwa ndani. Aliamua kuvunja hadi ndani. Alishangaa sana sebleni, alimkuta Dativa kafungwa mikono na miguu, huku mdomo wake ukiwa umefungwa na kitambaa ili kumzuia kuongea. Mwanangu Dativa, mbona umefungwa hivi? Nani kakufanya hivi? Aliongea huku akimfungua Dativa. Baba, mama, mama kakufanya nini? Ndo kakufanya hivi? Baba, mama chumbani. Baba, mama chumbani. Ranjiti alikimbia haraka chumbani. Ranjiti aliishiwa na nguvu, mwili wake ulisisimka baada ya kumkuta mke wake akiwa amejining'iniza kwenye kamba. Hakika ilikuwa ni kilio sana kwa Ranjiti na Dativa. Kitandani pale kulikuwa na karatasi yenye ujumbe. Ranjiti aliichukua na kuisoma kama ifuatavyo. Ranjiti, mme wangu, ni kweli nakupenda sana. Umekuwa mwema kwangu Toka tulipojuana, ila nasikitika kwa kuwa sikuwahi kuwa mwema kwako. Ndiyo, sikuwahi kuwa mwema kwako na sistahili hata kidogo kuwa mama bora katika hii dunia, kwa sababu nimekuwa mwanamke mpumbavu sana kwa kusaliti ndoa yangu kwa mikono yangu na maamuzi yangu ya kipuuzi. Ranjit mme wangu, najua ni vigumu sana kuamini, ila inakubidi uamini tu. Sikustahili kuona sura yako kwa mara nyingine, kwa sababu mimi ni mkosefu kwako. Nimeamua kujiua kwa sababu ni aibu kubwa sana kwa kila ambacho nimekufanyia. Ranjit mme wangu, nimeharibu mipango yote na kuvunja ahadi niliyokuahidi hapo mwanzo. Nimekuwa mwepesi sana kusikiliza ya wanadamu, najuta sana kuyaamini maneno yao. Ukweli ni kwamba nilikukatia tamaa nikiamini wewe sio wangu tena, kwa kuwa niliamini kuwa wewe ni msaliti wangu. Hivyo nilichukua maamuzi mabaya sana, naona aibu hata kukuelezea. Nimekuwa nikijihusisha mahusiano ya kimapenzi na rafiki yako David kipindi chote ambacho ulikuwa haupo, ambapo hali hii imepelekea nipate ujauzito pamoja na oh Mungu wangu, nimeathirika, nimekutwa na virusi vya ukimwi. Ama kweli nimeamini siku zote mshahara wa dhambi ni mauti. Nimekuwa mkosefu kwako, nimekuwa mkosefu kwa watu wote, nimeikosea jamii nzima. Mme wangu, kifo na stahili. Ningeweka wapi sura yangu? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Kwa dhambi niliyofanya sistahili hata kusamehewa. Ranjit mme wangu, nimeamua kuchukua maamuzi haya magumu, maana adhabu pekee ninayostahili ni kutoweka duniani. Nimekukosea sana mme wangu, lakini pia nimemkosea na mwanangu Dativa. Nilikuwa nikipewa sana ushauri, lakini niliwadharau wote waliojaribu kunipatia ushauri. Najuta sana mimi. Ombi la mwisho mme wangu, na kuomba sana umlee Dativa mtoto wetu akuwe katika msingi mwema wenye kumpendeza Mungu. Na kupenda sana mme wangu, nampenda pia Dativa, na wapenda nyote. Usihuzunike sana mme wangu, kwa kuwa mimi ni mkosefu na kifo na stahili. Nimeshindwa kuonesha wema ambao ulinionyesha kipindi chote tulichokuwa na wewe, nikasikiliza maneno ya watu na kuchukua maamuzi mabaya. Mme wangu, kwa heri. Kiukweli, Ranjit alikuwa na moyo wa upendo, alimlilia sana mke wake, alitamani japo amuone kwa mara nyingine. Hakika, ulimwengu una mengi, watu wako wa karibu wanaweza kuharibu kesho yako iliyo njema na kuvuruga maisha yako. Usidanganywe hasa kwa yale mambo ambayo huna uhakika nayo. Uvumilivu ni kitu pekee ambacho husaidia watu kuyafikia malengo yao, lakini pia uvumilivu ni kitu pekee ambacho husaidia watu kufanya maamuzi sahihi. Amani katika ndoa ni kuwa mwaminifu na kuwa na hofu ya Mungu. Ndoa nyingi zimevunjika kwa kukosa hofu ya Mungu. Tuwe waaminifu, lakini pia tujifunze kuwa wavumilivu ili asije kutukuta kama yaliyowakuta Suzana na Mama Dativa. Tunza sana ndoa yako. Wapo wanaotafuta mme na mke usiku na mchana na bado hawapati. Wewe uliye katika ndoa, tambua thamani ya ndoa yako. Na wewe ambaye bado unatafuta mke au mme, funga sana na kuomba. Mke bora huletwa na Mungu, vinginevyo utakutana na kina Suzana na Zaisha na watakutesa sana. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Tukutane katika simulizi zingine. Kumbuka, mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa. Bye bye.